Mungu abariki. Mimi naitwa kwa jina la Makanaki Kasimbira John. Ingine jina wananiita Kaganga. Sawa, merci sana. Na washukuru sana bazalendo wote wala bakongomani wote kwa kuraje muko nayo kwa ajili ya nchi yetu. Kama mimi Makanaki nilionekana kwenye barabara, tuna hasira sisi wote, wala nina hasira kwa ajili ya Kongo gisi adui iko naenda na kamata bumungini bila kupigana. Ile ni roho inaniuma sana, ndio maana naonekana kwenye barabara. Na kuraje sana ninyi wote wa vijana. Conseil napenda kuambia ule kijana iko na roho ya kuiba atupe mbali. Ule iko na kasiraha kabwizi iko nana naingilia batu kuficho, ile siraha ailete kwenye niko, tufanye kazi tupige adui. Neno ya kufatisha pale, ule kijana mwenye anashindwa kupigania nchi anaanza ingilia watu manyumba, Nasema hivi sasa mimi Makanaki, mukishakamata mwizi anaingiliana munyumba, musumebe ku serikali mumuchome tu. Neno ya kufuatisha, musinyanyase watu, mwache watu balararondo. Kama mnakutana mtu analewa, mumwakadre mzuri, mnamfikisha kunyumba. Hapana, hapana kupiga mtu busiku. Hauwezi fanya patrui kusaidia watu kisha mko mnapiga batu. Ile haiko kazi na iko buzalendo. Kifupi ni kusema nini? Na bashukuru sana, ila siku ya Mungu na saa 8 mukifaransa yenyu mnasema eh? Mukiswahili sawa, tukutanane kwa zuri. Yoyote anajiita ni mzalendo, tukutanane kwa zuri, kuanzia plene yote Uvira mzima. Lakini ule anaogopa kufa, kamate njia ende kula maragi mkambi. Mwenye anaogopa kufa, anaogopa kupigania. Kama kufa na risasi, utakufa na ugonjwa. Hizi sanduku toka tunazika pabiko na kufa na masase. Kumbe tupiganie. Bene kuomba Mungu, waombe Mungu atupatie plan. Kama uko na mzizi yako, mzizi hawezi kuwa bila Mungu. Dhahabu ile ni ndoto ya Farao. Tutie maombi mbele, Mungu atutoshe boga, tupiganie nchi. Sawa, asanti, Mungu atubariki. Twende tupumzike. Atupumzike ole kwa mwizi kulungula. Asante, Mungu atubariki, tupumzike, tuachiane kwanza muda saa hizi, tuache vingine vyenye viko mkichwa na vyenye viko mwinchi.